Wewe mbona mzazi hawezi kubali ukuwe na maids kwenu?
Maid.
Eh.
Hata kama usipokuwa na maid na kama ni wa kucheat ni wa kucheat.
Eh. Eh.
Mm.
So hadi ukisema sijui uko na insecurities, hawezi employ sijui maid mwenye ni mrembo kuniliko, mwenye sijui ako hivi kuniliko, ako na haga kuniliko, ako na boobs
Eh. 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 Eh.
Eh, by the way.
kuniliko. I make sense.
So like eh.
Kama mtu ni wa kucheat ni wa kucheat, kama ni wako ni wako.
That's why I'll tell my wife, do not bring a maid mwenye ameiva hapa kukushinda, italeta tu trouble.
That's unajua wazazi wa sahii hawananga time na watoi wao.
Eh.
Eh.
Watoi mostly wanaraiziwa na maids. Unaona? So mzazi hana time ya
Vitu kaa hizo.
Eh.
kujua mtoto wangu anafanya nini, life yake venye inaendelea, vitu kaa hizo. So unaona hauwezi blame huyo mzazi.
Ah.
Mm.
Sasa unacheki sasa.
Mm.
Eh, wa. Sasa wewe unasema nini?
Eh, but sasa mtoi kuraiziwa na maid. Okay, sikatai ati msee ako na job mob, but at least aki make time ku at least spend some time na mtoi inaweza kuwa fiti.
Eh. Mm.
Juu
Man.
Mm.
unajua anaweza kuwa absent to a point that mtoi ana nini, ana rely sana kwa maid sana kushinda wazazi.
Yeah.
Eh, alafu akifika at a certain age atakuwa hatambui wazazi wake.
Ah. Man.
Ina happen.
Bana, si kitambo hakukuwa na vitu kama maid bana.
Oh,
Ai, ni wewe unajitegemea.
Walai. Na venye anasema kitambo kama wewe ni mzee.
Ai.
Lakini sisi tumekuwa wakubwa.
ungeogopa.
Enyewe
Bas,
Si ni wakubwa.
ni kitambo. Wewe hufai kuongea baby face.
Si ni wakubwa wewe.
Acha wazee waongee.
Ma maids. Sasa hiyo story ya ma maids.
Eh,
Mm.
Wewe mbona mzazi hawezi kubali ukuwe na maids kwenu?
maid.
Eh.
Hey, anajua tabia zenu.
Tunaweza kuwa close.
Uko shule unaacha na maid kejani wewe.
Anajua tabia zenu.
Eh, mimi naweza achana na maid kejani.
Ah, lakini maids sahi ni ya marich kid manzi.
Mm.
Maids sahi they don't apply to, sema aje. Ah, vijana wa ghetto hivi. Juu wanajua vitu zinaweza endelea hapo.
Mm.
But
Eh,
Yeah.
that's a topic for another day. That's a topic for another day.
unaweza pata ma one minute maid zimewekwa hapo. Semanga quick na maid ni one minute, one minute maid.
One minute, one minute. Sasa ndio hapo inaingianga maid.
Ogopa.
Sasa wewe unaweza, if you are a wife, would you allow a maid mwenye ameiva kushinda akuwe na bwana wako mumwache?
Mm. Mm. I feel like it's all about having self-confidence.
Eh.
It's all about trusting your man.
Eh.
Unajua hadi ka huyo dem akuwe ugly, kama mtu wako ni wa kucheat ni wa kucheat.
Eh. Eh. Eh.
Hata kama usipokuwa na maid na kama ni wa kucheat ni wa kucheat.
Eh. Eh.
Mm.
So hadi ukisema sijui uko na insecurities, hawezi employ sijui maid mwenye ni mrembo kuniliko, mwenye sijui ako hivi kuniliko, ako na haga kuniliko, ako na boobs
Eh. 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 Eh.
Eh, by the way.
kuniliko. I make sense.
So like eh.
Kama mtu ni wa kucheat ni wa kucheat, kama ni wako ni wako.
So let's just say where, so in a nutshell, you would allow a maid in your house?
Mi siwezi mind. Nini?
A maid, to employ a maid.
Yeah, but obviously nitamwekea boundaries.
Eh.
Maid haezi, kuna vitu haezi fanya.
Mm.
Kama ati unaona venye kuna kuanga sijui maid ata clean up hadi room ya boss wake.
Eh.
Mm-hmm.
No, you are not entering my room. I'll clean my room. Sijui maid anafua nguo mpaka za bwana yako.
Eh.
Eh.
Ah.
Ndo maid fua za watoto na zangu ama za watoto peke yake.
Eh.
Like kuna zile boundaries. Unajua hizi mambo za cheating maybe.
Eh.
Mm.
Okay, mimi sijaelewa.
Eh. Okay.
Sasa tu niongelelee.
Eh.
Maybe kitu huwa ina cause unapata uko na maid.
Eh. Eh. Mm.
Maid anaingianga kwa room yako.
Mm.
Anakutandikia kitanda, anakufanyia kila kitu.
Mm.
You know, maid anajua mali boxers za bwanako ziko, anajua yani like yeye anajua hadi mali vitu za bwanako ziko kuliko wewe because you don't have time.
Mm. Inaitwa house manager.
Yeah, house manager. So maid ana manage house ana manage house hadi anaenda
Hiyo ni kazi yake. Eh, niwe utafute ka kienyeji tu.
Man.
akona cha kienyeji.
Kanajua tu nini zake, qualities zake.
No, unajua Queens, acha nikwambie, unaweza leta huyo kienyeji,
Eh.
Ah.
but wewe kama ni wa kucheat bado unaweza danganya huyo kienyeji.
Man.
Itakuwa.
I feel like ni about to kuweka know your husband.
Know your husband. Mm.
Kama ni maid umeemploy, mwekee boundaries, ajue hapa naweza fika, hapa siwezi fika, vitu kaa hizo.
Ndio maana nasikianga inaitwa mademu wanasemanga they can wear anything until inafika kwa maid wao venye ana dress. Hapo sasa ndo wanaanza kuwa insecure. Lakini we Milan, mimi najua huwezi kaa na maid keja moja.
Boundaries.
Kuna
Umejuaje?
Tunamjua huyo.
Umejuaje?
Tunamjua.
unajua najua kama rafiki wangu.
Eh, tunamjua.
Ah, no,
Mm.
Eh?
mimi naweza kana maid kejani.
Stima ikipotea ushaenda kwa room yake.
Walai.
Sio unajibu unajisema hapa. Mimi nakwambia mimi naweza kana maid. Bora huyo maid
Eh.
Mhm.
ni mzee.
Ona. Nimewaona. Nimekwambia najua marafiki wangu.
Sasa mbona ulete temptations kwa nyumba yako? Mbona tu ulete temptations kwa nyumba yako tu?
Sio wewe unajicontrol.
But okay, let's say
Juu as a man inafikanga point unaona unaanza kuona bibi yako amechapa.
Eh.
Juu hii ni obvious in every relationship.
Eh. Mm.
mhm.
Unafikanga point unaona bibi amechapa manze, tumekaa naye 10 years, 20 years manze, unasema alafu
But mbona mcheat na maid? Si uende ufanyie hiyo disrespect huko
Eh, huyo ni wewe.
Sasa si ndio maana that's why I'll tell my wife do not bring a maid mwenye ameiva hapa kukushinda, italeta tu troubles hapa.
kwengine huko nje. That's why mi na prefer tuseme, okay, hiyo ni mimi.
Eh.
Mi nasemanga nikioleka, so hiyo maybe the first 5 years kwa marriage niko hapo nitakuwa maybe na maid.
Mm. Mm.
But kuna time sasa itafika nitakuwa na work nikiinvest, so ndo ifike ile point I'm working from home, I'm getting money from home, like nimeinvest places mob, I take care of my kids, yeah, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini maid hutaki ama unataka?
Ndo sasa bwana akule maid.